Mimi sijawahi, narudia, sijawahi kuwa na deni na sina deni na Ezekia Dibogo Wenje. Sijawahi na sijawahi kuwa na deni naye. Kwa hiyo, kwa yeye kusema kwamba alikuwa ananisaidia nipate malipo ili na yeye apatiamo humo, ni kauli ambayo haina ukweli wowote, kwa sababu mimi hajawahi kunikopesha chochote, hanidai chochote, na kwa hiyo hiyo kauli haina ukweli wowote. Pili, at least kauli yake inathibitisha kwamba yeye ni dalali. Dalali anaunganisha watu ili pesa ikilipwa apate na yeye mgao. Kama ukiangalia hiyo kauli yake kwamba alitaka nilipwe ili na yeye apate, that is what udalali is. Ni dalali anaunganisha watu na watu wa serikali kina Abduli ili wakilipwa na yeye apate, na anagombea makamu wa mwenyekiti wa chama. Tatu, swali la tatu. Mara ya kwanza tumezungumza habari ya Abduli, mimi na Mheshimiwa Wenje, haikuwa mwezi Oktoba kama alivyosema yeye, kwa sababu Oktoba wala sikuwa Tanzania. Oktoba sikuwa nchini. Nimerudi Tanzania tarehe 11 Novemba kwa sababu Oktoba sikuwepo. Sasa hakunipigia simu Oktoba. Mara ya kwanza tumezungumza habari ya Abduli mwezi Agosti, mara baada ya mimi kuzungumza hadharani kwenye mkutano Vingunguti Dar es Salaam, na kesho yake Mabibo Dar es Salaam, ambako nilihoji status ya Abduli katika utawala wa nchi yetu baada ya rais wa Uganda Yoweri Museveni kuwa ametwiti kwamba amepokea ujumbe wa Tanzania ukiongozwa na Abdul Amir Hafidh kuzungumzia masuala ya nishati. Baada ya ile tweet ya Museveni, mimi nilipoenda kufanya mkutano wa hadhara Vingunguti na kesho yake Mabibo, ndio nilisema huyu Abduli ni nani katika utawala wa nchi hii? Ni mtu gani serikalini? Au wanataka kutuletea sisi mambo ya kisultani? Kwa sababu mtoto wa rais huyu, mtoto wa rais hana cheo chochote kinachojulikana serikalini. Siku chache baada ya mimi kuzungumza maneno hayo, Wenje akanifuata kuniambia kwamba amezungumza na Abduli, wanafahamiana, na akaniambia kwamba anataka anikutanishe na Abduli. Akaniambia kwamba huyu Abduli amewapa watu wengi pesa, viongozi wa Chadema. Akaniambia na mimi nikutane naye nipate hela ninunue gari niache kuhangaika mara ya kukodi, mara ya kupewa, mara nini. Nikutane na Abduli nipewe pesa kama yeye alivyopewa pesa na kama viongozi wengine alionitajia walivyopewa pesa na huyu Abduli. Aliniambia kwamba aliyemkutanisha na Abduli ni mtu anaitwa Magoti, alikuwa anafanya kazi ofisi ya rais, siku hizi ni DC wa Kisarawe. Aliniambia kwa maneno yake Mheshimiwa Wenje, huyo bwana Magoti alikuwa mwanafunzi wake miaka ya nyuma. Kwa hii habari ya kwamba alikutana na Wenje kwenye sijui sherehe gani ya kiserikali, alikuwa hamfahamu.
Halafu saa hiyo hiyo wakaanza kuzungumza habari ya malipo yangu. Ni complete fabrication. Fabrication. Mimi sikumtuma Wenje kuniwakilisha mimi kwa chochote, kwa mtu yeyote. Na kabla ya hapo nilikuwa sijawahi kuzungumza naye chochote juu ya mimi kulipwa madai yangu ya fidia ya matibabu. Kwa ni maneno ya kutunga, ni complete fabrication.
Ilipofika mwezi wa 11 last year, nilikuwa na safari kwenda Canada. Kabla sijaondoka, Lissu akaja. Mimi, Msigwa na Heche. Lissu alikuwa na kesi moja hivi Arusha, alikuwa anatakiwa aende kuripoti polisi. Tukaenda pale, tukakutana na Lissu. Baadaye tukaondoka na Lissu kesho yake kwenda Dar es Salaam. Mpaka actually tuna kikao tulifanya mpaka na mwenyekiti Mbowe, kuna picha zilipigwa, tulikuwa Arusha. Tukaondoka mpaka Dar es Salaam. Bahati mbaya hapo katikati Lissu akaugua sana siku hiyo usiku. Kwa tulikuwa tunaenda Dar es Salaam sasa, kwamba tunaenda sasa kukutana na huyu kijana, issue ya Lissu ya malipo yake ambayo anakuwa akidai serikali siku nyingi, ambaye alikutana hata na Rais Belgium, moja ya vitu alivyokwenda kudai ni malipo yake. Tukaenda na Lissu mpaka Dar es Salaam. Tulipofika Lissu aliugua sana usiku. Yaani aliugua sana, hakufika hata nyumbani kwake. We had a meeting kwamba tunaenda kukutana Masaki, kuna hoteli ambayo tulikubaliana kwamba tukutana wote pale, neutral ground. Lissu alete makaratasi yake, jamaa achukue, aziverify, aende azifanyie kazi. Lissu kwa sababu aliugua sana, alikuwa na tatizo la tumbo. So he was driving. Alikuwa na tatizo kubwa la tumbo toka Arusha. Kwa Lissu akaenda nyumbani kwake, akaniambia, Wenje, kwa hali nilionao na wewe unajua nimeugua toka Arusha. Mimi nawaombeni kikao tufanyie nyumbani kwangu, njooni nyumbani kwa sababu hizo karatasi ninazo. Kwa hiyo ni mwaka jana sasa mwezi wa 11 sasa baada ya Lissu sasa kurudi. Mwaka jana mwezi wa 11.
Amesema kwamba mimi nilisafiri naye kutoka Machame kwa mwenyekiti mpaka Dar es Salaam, na nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, kwa hiyo yeye ndio aliniendesha. Mimi sikuwahi kusafiri na Hezekia Dibogo Wenje kutoka Machame kwenda Dar es Salaam. Ninachokumbuka ni kwanza nilipokelewa, kama nilivyosema, nilikuwa nimetoka nje, nilishukia Nairobi, nikaja kuchukuliwa na timu yangu mwenyewe Nairobi kwa gari yangu mwenyewe. Tulienda Machame kwa mwenyekiti kwa gari yangu mwenyewe. Kesho yake asubuhi, kwa sababu nilikuwa mgonjwa, nikawaambia nyie nendeni kwa gari, mimi nitakuja kwa ndege. Kwa mimi nilienda Dar es Salaam kwa ndege nikiwa na mlinzi mmoja anaitwa Daudi Fanuel. Katika hao walinzi wangu ni mojawapo wa hao walinzi wangu. Kwa hiyo habari kwamba Wenje aliniendesha kwenda Dar es Salaam kukutana na Abduli ni complete fabrication. Complete fabrication. La tatu, amesema kwamba nilimpa Abduli documents. Hiyo ni ajabu, mimi sijawahi kuisema hiyo. Mimi nimesema baada ya kumkatalia rushwa, nilimwambia badala ya wewe kunipa pesa, kamwambie mama yako anipe hizo, anipe pesa yangu ninayodai.
Akamkabidhi yule kijana. Yule kijana akafunua akaangalia, akamuomba yule kijana akamwambia sasa nitumie na soft copy kwenye email. Kwa Lissu akamuomba yule kijana email, na huo sasa ushahidi upo sasa. Akamtumia soft copy sasa na ile cover letter kwenye email. Siku ya kwanza nilisikia anasema kwamba kuna watu walikuja nyumbani kwangu kunionga nikawafukuza. Swali. Hivi mtu uliyempa karatasi zako mpaka ukamtumia soft copy kwenye email, alimfukuza kwanza ndiye akampa au alimpa kwanza ndiye akamfukuza? It's hard to understand.
Ndio akaniambia kwamba mama yake analalamika kwamba aliniambia nimwandikie barua ya madai, sikumwandikia, halafu nalalamika. Nikamwambia okay, nilishamtumia mara mbili tayari. Nilimtumia mara ya kwanza kwa kumtumia mwenyekiti Mbowe, na mara ya pili alinifuata mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anaitwa Musa Semroki. Alitumwa na waziri na katibu mkuu Wizara ya Fedha kuja kunifuatilia kuchukua karatasi.
Ikabidi nizifuate Ubelgiji, nikarudi nazo, nikampa Musa Semroki, nikabaki na nakala moja. Nikamwambia kama mama yako anadai mpaka sasa hivi hajapata hizo documents, nimebaki na nakala moja, moja hii ichukue. Nilimpa. Sasa haikuwa na covering letter, haikuwa na barua ya nini, ile barua ya kwenda pamoja na hayo madai. Nikamwambia hii barua ninayo kwenye soft copy, nipe email yako nitakutumia, na nilimtumia siku hiyo hiyo, basically muda ule ule. Haya maneno ya kwamba nilimpa documents, haya sio maneno mageni hata kidogo, lakini hoja ya msingi ni kwamba hakuja nyumbani kwangu kufuata documents, alikuja kunipa rushwa kama ambavyo Wenje aliniambia amewapa rushwa viongozi wengine, nikakataa. Ndio tukaanza huo mjadala wa nini, hayo mazungumzo ya malipo yangu. Kwa hiyo sio kwamba alikuja wherever he came from akiwa anakuja kuzungumzia habari ya kunilipa mimi. Hiyo haikuwa issue ya nini, issue ya mjadala siku hiyo. Nafikiri jambo muhimu katika hii saga vile vile ni ambacho amekisema Wenje. Amesema sisi ni marafiki wa siku nyingi, na ni kweli. Kama ni marafiki, mimi nina sababu gani ya kumtungia rafiki yangu uongo? Motive yangu kutunga haya maneno dhidi ya rafiki yangu ni nini? Wakati ni rafiki, na wakati naanza kuyazungumza haya, Wenje wala alikuwa hajachaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa kanda, wala hakuwa ametangaza kwamba atagombea makamu mwenyekiti wa chama. Nina sababu gani? Nilikuwa na sababu gani ya kuanza kumzungumzia na kumhusisha na rushwa za Abduli na mama yake dhidi ya wanachama na viongozi wetu? Motive yangu ni nini? La mwisho ni kwamba Wenje amesema kuna niliomba msamaha, niliambiwa nitoe ushahidi nikashindwa, nikaomba msamaha. Mimi sikuomba msamaha kwa maneno niliyoyasema juu ya rushwa za Abduli na mama yake. Na kwa vile Wenje amesema kuna video na mimi ninakubaliana naye, na nataka niwaambie hicho kikao cha kamati kuu kilikuwa video recorded chote. Kwa vile kuna video, badala ya kuzungumzia video, let the video do the talking. Waitoe ionyeshe tulichokizungumza chote. Kama nilivyosema kwenye tweet yangu ya majuzi hapa, waitoe video yote, wasikate vipande vipande, wasihariri, watoe mjadala wote ili tuone nani aliyezungumzwa, nani aliyesema nini kwenye hicho kikao. Badala ya kuzungumza habari ya video, video yenyewe izungumze. Nimemaliza ya Wenje.
Kumbuka Lissu mnavyomfahamu. Kama kweli nilimpeleka mtu kumwonga Lissu, maswali ni haya. Tulienda nyumbani kwa Lissu mwaka jana mwezi wa 11. Sawa? Amekuja kusema mwezi wa 5 mwaka huu. Nusu mwaka almost. Kama kweli nilipeleka mtu kumwonga makamu mwenyekiti, mwenyekiti wa kamati ya maadili. Mwezi wa 11 tumeenda nyumbani kwake, anakuja kusema May this year. Half nusu mwaka. Na hili ni jambo kubwa kwamba ameenda kuongwa.
Mheshimiwa hapo. Sawa, mheshimiwa.
Amekaa nayo mwaka nusu mwaka na mnamfahamu Lissu alivyo.
Mheshimiwa.
Kwa nini nilisubiri muda mrefu hivyo? Nilihitaji kukusanya taarifa zaidi, Nilihitaji kukusanya taarifa zaidi. Nimesubiri hivyo, ilipofika kabla sijazungumza Iringa. Iringa nimezungumza Julai, wala sio Aprili au Mei kama alivyosema Wenje. Nimezungumza Julai 4 kama sikosei, Julai 4th. Kabla ya kuzungumza Iringa kwenye mkutano wa hadhara, niliwaandikia kama wiki mbili tatu hivi kabla, nilikuwa kabla ya Iringa, niliandika ujumbe kwa wajumbe wote wa kamati kuu, kwa wajumbe wote wa kamati kuu, nikielezea juu ya hili tatizo la rushwa kwenye chama, tatizo la rushwa ya Abduli na mama yake, matatizo ya uchaguzi, jinsi ambavyo uchaguzi huko chini ulikuwa umevurugwa kwa kutumia utaratibu ambao wala sio wa kikatiba. Nilizungumza kwa kirefu sana kwa wajumbe wote wa kamati kuu. Then nilipozungumza hadharani Iringa, baada ya muda, baada ya kuona kwamba actually kuwaambia wajumbe wa kamati kuu wote wala haikusaidia, nilipozungumza Iringa nilikuwa nimepata taarifa za kutosha sana juu ya extent ya corruption ambayo imefanywa na Abduli na mama yake kwa viongozi wetu kwenye hizi chaguzi hizi. Nikatengenezewa zengwe kama la Mwalimu Nyerere na Aboud Jumbe mwaka 84, kwa msio ambao hamkumbuki Jumbe aling'olewaje madarakani. Nilitengenezewa zengwe kama la Aboud Jumbe alilotengenezewa na Mwalimu mwaka 84 kwenye kamati kuu, na wakaja wamejiandaa na video na nini. Nilipozungumza kwenye hicho kikao, hiki kikao ambacho Wenje amekigusia, nilipozungumza hiyo habari hawakutaka kuendelea nayo tena. Ndio maana mtaona habari za hicho kikao hazijawahi kutolewa hadharani ever. Sasa hivi wanaanza kusema aliomba msamaha, aliomba nini. Watoe video, watoe ushahidi wa video yote, nanielewa? Sasa by the time nazungumza Iringa, nilikuwa nimepata taarifa za kutosha, na zote nilizokuwa nazo nilizitoa kwenye huo mkutano wa kamati kuu. Baada ya hicho kikao cha kamati kuu, in fact nimepata taarifa za ziada za hii habari ya ilikuwaje Abduli akaletwa nyumbani kwangu na Wenje. Habari haikuanzia kwa Wenje, habari ilianzia kwingine. Huko ilikoanzia ndio wakaambizana, badala ya mimi kukuunganisha, nenda kwa rafiki yake anamweza Wenje. Ndio Wenje akamleta Abduli, akaja kunifuata mimi kuniambia hizi habari za Wenje. Kwa ilianzia kwingine. Sasa hiyo nimeipata baada ya kuwa nimezungumza kwenye kamati kuu. Kwa kujibu swali lako, nilisubiri kwa sababu nilikuwa nakusanya taarifa.
Asante.